Karibu mtazamaji wetu wa Shalom TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM. Ni wiki nyingine tena ambayo tunakutana kwenye kipindi hiki maalum, nikiwa na nia ya kukukaribisha wewe binafsi pamoja na marafiki Jumapili hii ya wiki hii kuja kwenye ibada maalum ya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu hapa BCIC Mbezi Beach. Na ujumbe wa wiki hii ambao umeleta hapa studio unahusu Roho Mtakatifu ni zaidi ya wachawi na waganga wa tunguli. Na nitasoma kifungu cha maandiko ambacho kitakupa tafsiri ya kile ambacho ujumbe wa wiki hii utahusika nacho pamoja na maombezi yake. Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 12 na nukuu: lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana. Mwisho wa kunukuu. Katika kifungu hiki tumesoma habari zinazohusu mtu anaitwa Elima ambaye alikuwa mchawi, na katika uchawi wake aliamua kupambana na mitume waliokuwa wanamhubiria kiongozi wa serikali ya wakati huo katika dola ya Kirumi akiitwa Liwali. Na kama mnavyofahamu, wafalme na viongozi wanapenda kuwa na washauri wa karibu, hasa wanaowasaidia katika mambo binafsi na namna ya kuongoza au kutawala jamii. Liwali alikuwa na huyu Elima mchawi, lakini huyu liwali alitaka kusikiliza ujumbe kutoka kwa Paulo juu ya habari za Yesu. Kilichotokea, huyu Elima akajitahidi kutaka kumpotosha liwali asisikilize ujumbe kutoka kwa Paulo. Ndipo tuliposoma kwamba Paulo akijaa Roho Mtakatifu alizungumza maneno magumu dhidi ya yule mchawi na akamtamkia tamko gumu la kuwa kipofu kwa muda, na ikawa hivyo. Sasa yule kiongozi wa dola, yule kiongozi wa serikali alipoona hayo yakitendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Andiko hili linakupa picha tu kwamba katika historia ya kanisa, katika maandiko matakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kuwawezesha watumishi wa Kristo kusaidia jamii katika kuepukana na vishawishi vya uchawi na ushirikina. Na ilikuwa Roho Mtakatifu anawapa mamlaka Ya kuziharibu hizo kazi za uchawi na uganga wa tunguri hadharani. Jumapili hii saa 4 asubuhi BCIC Mbezi Beach, na kukaribisha uje wewe mwenyewe au pamoja na ndugu yako au rafiki yako, ushuhudie ana kwa ana mapambano ya Roho Mtakatifu dhidi ya nguvu za uchawi na uganga wa tunguri. Karibu.